Together. And I must thank leaders from across the political divide, more particularly the Honorable Raila Odinga, for agreeing that this country requires the unity of nation, the coming together of citizens and leaders to work together for the transformation of Kenya. And I want to promise you that I will continue to lead from the front, and nothing, I say, nothing by the grace of God is going to stop us from achieving the transformation of Kenya. Mimi nasema Nairobi hoye! Mukuru hoye! New Mukuru Estate hoye! Unasema tuendelee tusiendelee? Unasema tuendelee tusiendelee? Wale wanasema tuendelee, nione kwa mkono. Wale wanasema tuendelee. Niko na viongozi wenzangu hapa wa kutoka jiji la Nairobi na sehemu zingine. Niko kwanza na waziri wangu hapa anaitwa Alice Wahome na PS wangu Bwana Charles Hinga. Hawa nimewasumbua sana na masimu, nimewasumbua sana na mambo ya instructions tofauti tofauti. Thank you, lady and gentlemen and gentlemen, for doing this for our great nation. Governor Sakaja ambaye ni muungwana ameshiriki pamoja na mimi mambo yote ambayo yalihitajika kutoka kaunti ya Nairobi alifanya kwa masaa na kwa majira. Ndugu yangu Johnson, wewe Sakaja, nakuheshimu. Mungu atakubarikia uweze kufaulu. Sote kwa pamoja tubadilishe Nairobi hii. Nairobi iwe ni city ambayo itaheshimika. Tuko na mipango mengine mengi ya Nairobi City. Mimi nataka niwashukuru wabunge wa city ya Nairobi kwa sababu ya msimamo wao, kwa sababu ya kufanya kazi pamoja na kuamini kwa umoja wa taifa letu la Kenya. Nataka nimshukuru George Aladwa wa kutoka pale Makadara. Pongezi my brother George kwa sababu ya msimamo wako na kukubali kufanya kazi pamoja na mimi ili tuweze kubadilisha Nairobi. Nataka nimshukuru KJ kutoka kule Dagoretti South kwa sababu ya msimamo wake na kuamini katika umoja wa taifa letu la Kenya. Nimshukuru rafiki yangu Anthony Oluoch wa kutoka kule Mathare. This great man, a leader who believes in the unity of our nation. My brother, I want to thank you very much. Nataka nimshukuru dada yangu, mama wa county, Mama Esther Passaris, kwa kusimama imara na kutetea haki ya wanyonge na kutembea pamoja katika safari hii. Nimshukuru ndugu yangu Bwana Mwenje kutoka kule Embakasi West, a great leader who is here. Pongezi mheshimiwa, tu pamoja and we are transforming Embakasi West as we transform Nairobi. Nataka nimshukuru ndugu yangu mheshimiwa, ndugu yangu mbunge wa Kibra, Mwalimu Orero. Huyu muungwana tunashirikiana na yeye, tunafanya kazi pamoja, anaamini katika umoja wa taifa letu na katika transformation ya mji wetu wa Nairobi. That brings Kenyans together. And I must thank leaders from across the political divide, more particularly the Honorable Raila Odinga, for agreeing that this country requires the unity of nation, the coming together of citizens and leaders to work together for the transformation of Kenya. And I want to promise you that I will continue to lead from the front, and nothing, I say, nothing by the grace of God is going to stop us from achieving the transformation of Kenya. Mimi nasema Nairobi
New Mukuru Estate.
Hayawi ati hayawi hayawi. Leo imekuwa haijakuwa jameni? Leo imewezekana haijawezekana? Mimi namshukuru Mungu, mimi namshukuru Mungu kwamba siku hii imefika. Hii ni siku kati ya siku zingine nyingi. Hii ni siku ya aina ya kipekee katika maisha yangu ya kisiasa. Tumefika hapa kutimiza azma ya Wakenya ya karibu miaka 30 40 tuliyosema ya kwamba Wakenya wapate makao mahali kuna stima, mahali kuna dignity. Ni kweli si kweli jameni? Leo niko hapa. Imewezekana haijawezekana? Imetimia haijatimia? To the people of Kenya. Na mimi nataka niwaambie, tukisonga mbele, sio nyumba peke yake imepatikana hapa. Hapa tumepatikana ajira, hapa kumefanyika biashara, hapa kumefanyika mambo ya viwanda. Viwanda wengi vijana wamepata nafasi ya kupata pesa. Ni kweli ama si kweli? And today we are opening homes, and it is my utmost pleasure. And as I have said, this is one of the most consequential days in my political career, that today I can hand over keys to citizens of our nation, people who would otherwise have never had a chance at life, that today they have keys not just to open doors, not just to open a house, but to open a home into dignity, into livelihoods that are different, and we are making a difference in the lives of the people of Kenya. Na mimi nataka niwaeleze ndugu zangu, hapa ni nyumba 1,000 za kwanza. Mwezi wa 8, mwezi wa 9 tutakuja kupatiana nyumba zingine 5,000, mara tano ya nyinyi mlio hapa leo. Tutarudi tena baadaye mwaka mpya tupatiane nyumba zingine 5,000. Tuende hivyo mpaka tujaze watu hapa 13,000 manyumba ya wananchi tuwapatie. Mbali na manyumba mlio nazo hapa, mko na soko, mko na mall hapa, mko na street mnaweza kufanya shopping hapa. Tuko na hospitali. Tutajenga level 4 hospitali hapa ya kuwasaidia nyinyi watu wa hapa. Hapa tutakuwa na shule ya chekechea, hapa tutakuwa na shule ya primary school, hapa tutakuwa na shule ya JSS, hapa tutakuwa na shule ya sekondari. Watoto wenu hawataenda kusoma mahali kuna matope tena, mahali hakuna usafi tena, mahali hakuna usalama tena. You will be dignified as the people of Kenya. Na mimi nataka niwaambie watu wa kutoka Mukuru, ndugu zangu, sawa, niwaambie hivi, nyinyi mko na furaha, lakini mimi niko na furaha zaidi yenu. Mimi niko na furaha zaidi yenu kwa sababu ndoto yangu leo imetimia ya kwamba inawezekana kumuinua mnyonge toka pale mavumbini na kumpandisha hapa kwenye ghorofa aishi kama Wakenya wengine, ili neno la Mungu la Biblia litimie vile nilivyosema katika uchaguzi ya kwamba Zaburi 113 mstari wa 7 na 8, neno la Mungu linasema Mungu humuinua mnyonge kutoka mavumbini akamketisha pamoja na wafalme. Leo kwa mapenzi ya Mungu, leo watu wa Mukuru, watu wa slamu ya Mukuru wametoka mavumbini, wametoka kwenye matope, wametoka kwenye slum, leo wamepandishwa.
Ndio hawa wako hapa estate, hapa ground floor, hapo second floor, pale third floor, pale fourth floor, pale fifth floor, pale sixth floor, pale seventh floor, pale eighth floor, pale ninth floor, pale 10th floor, pale 11th floor. Ni mambo ni bottom, ni bottom, ni bottom. Ni kweli si kweli? Mtu akitoka kwa slum aingie kwa estate ni bottom up, si bottom up? Mtu akitoka kwa matope aingie kwa nyumba ya kifahari kama hii ni bottom up, si bottom up? Ni kweli si kweli? Tulisema ukweli, hatukusema jameni? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Wale wanasema tuendelee, nione kwa mkono jameni. Asalala, si Mungu ni